Muda wa Daily Dose kupitia SamMisago TV, time ya kuenjoy stories za mastaa ambao unawapenda na kuwafuatilia kila siku, na tuko powered na MBet pamoja na DStv. MBet ni nyumba ya mabingwa, unaweza kubashiri sasa hivi na ukashinda pia ligi tofauti tofauti, na ni kwa bei rahisi zaidi. Unaweza kuingia kwenye website yao au kuwa check kupitia ukurasa wao official wa Instagram @mbet.co.tz. Lakini pia DStv, tia kitu upate vitu. Januari hii hapa imeonekana kwamba kuna watu wanalalamika kuna njaa na nini, mpaka inafahamika kwamba wanaita kama January. So DStv wameilainisha kidogo na wamekuja na ofa yao ambayo inafahamika kama tia kitu upate vitu. Unaweza kulipia kifurushi cha bomba ukapata kifurushi cha family. Kifurushi cha bomba ni 19,000, unapata kifurushi cha family ambacho ni 29,000. Kwa hiyo unalipia kifurushi kidogo unapata zaidi. Tia kitu upata vitu na DStv. Story kubwa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni story kumuhusu dada yetu anafahamika kama RAY C, na yeye amekuja na story kidogo ambayo imewasababisha wabongo wengi sana kuweza kufika kwenye page yake ya Instagram na kuweka pia maoni yao kuhusiana na hiki ambacho amekiandika. So RAY C bana ananukia nukia kwenye kurudi kwenye game ya Bongo Flava tena mara baada ya ukimya mrefu sana. Sasa hivi tumeona yuko nchini Paris, Ufaransa, na akila bata na kuenjoy maisha yake, lakini sasa hivi anaonekana kama kuna upande mbili zinavutana, yeye kurudi kwenye muziki au kuachana na muziki kabisa. So kupitia ukurasa wake wa Instagram, dada yetu RAY C ametusanua jambo kubwa sana kuhusiana na yeye pamoja na muziki wake. So RAY C amesindikiza picha yake hiyo hapo na caption hii hapa: sauti ya kushoto inaniambia achana na muziki, sauti ya kulia inaniambia ingia studio, studio kibao Paris, sema hata sina time, sijui nimesharogwa, ipi ni isikilize? Alafu yeye mwenyewe anajiuliza. So RAY C anauliza mashabiki na kujiuliza pia yeye mwenyewe kwamba asikilize sauti ipi kati ambayo inamuita kurudi studio kuendelea kurekodi ngoma na kutoa pia, kwani wabongo kibao nafikiri hata mimi pia nimeumisi mziki wake, vile viuno bila mfupa na ishu zingine nyingi sana. So ametumia ukurasa wake wa Instagram kutusanua kwamba kuna sauti mbili zinamvuta, arudi kwenye mziki au aachane na mziki kabisa. Mashabiki wameonekana kuvutiwa au kutaka pia RAY C arudi kwenye mziki, kwani nyingi zimekuwa zikionyesha kuwa positive na nyingine zikimwambia ingia studio bana, wengine wakimwambia endelea dada na mziki wako, una sauti nzuri sana. So unaweza kuona mashabiki bado wana hamu na shauku kubwa sana kumuona RAY C anarudi kwenye game ya Bongo Flava. Uko upande upi kati ya upande wa yeye kuachana na muziki au kurudi pia studio kuweza kurekodi? Niachie comment yako, nitaicheck. Nimekusana kupitia Daily Dose ya SamMisago TV na tuko powered na MBet pamoja na DStv. MBet ni nyumba ya mabingwa, unaweza kubashiri na kushinda, ni bei rahisi kabisa. Lakini pia DStv wanakuambia tia kitu upate vitus. Ofa ni kubwa sana. Kifurushi cha bomba unapata kifurushi cha family. Kifurushi cha bomba ni shilingi 19,000 tu. Kwa hiyo ukiweka kifurushi cha bomba unapata zaidi na unapata kifurushi cha family ambacho ni shilingi 29,000 tu. Kwa Januari hii hapa hakuna Januari tena. DStv unakuambia tia kitu upate vitus.